Sawa, tunarudi kwenye ligi kuu hata ya wanaume hapa. Au marefa mnawatengenezea mipango hiyo. Tuje hapa KMC tutakutana. Tutakutana hapa KMC. Tengenezeni mipango kama hiyo ije na kwa wanaume, mtaelewa shughuli yetu ilivyo. Sisi tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Yaani naomba nieleweke. Tukiwa tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Tukifungwa kihalali kwenye mpira tunajua hapa tumefungwa kihalali. Lakini tukifungwa kwenye michezo ya kiuni tuna mind.
Timu mnayo hamna timu?
Tuna timu bora, sio kiumeni wala kikeni. Tuna timu bora mpaka kwa vijana. Tuna timu bora. Yaani kama JKT wametufunga si mara ngapi? Tushai kugoma. Lakini hawa sasa hivi hatuwezi. Tumecheza nao Arusha, tumewakanda goli mbili, wamekuja kwenye ligi hapa tumewapelekea moto kisawa sawa. Ngao ya Hisani msimu uliopita mlikuwepo hapa. Si tumewangoa hapa tukabeba ngao ya Hisani hapa. Au nyinyi mkuwepo hapa? Lakini mpira si ulikuwa unapigwa? Nani alikuwa anakataa? JKT kipindi wanatufunga Kevo tulikuwa tunakataa sisi hapa. Kwa nini leo? Leo tunaona kabisa mazingira yanalazimishwa Young Africans kufungwa. Yaani leo tulikuwa tunalazimishwa.
Yanga Princess, Yanga.
Dede, dege, si dege, si dede. First half, ile first half ya kwanza. Ile first half kipindi cha kwanza wakati tunacheza. Tumewapelekea moto, tumewapelekea moto. Mchezaji anafanyiwa foul. Advantage ya nani Alagash anaondoka na mali. Refa anapuliza filimbi. Anapuliza, tunapata advantage ya pili. Precious anaingia kwenye boksi. Refa anapuliza filimbi. Wachezaji wanageuka na mshangaa, yani sawa tumefanywa foul sisi. Lakini mali tunayo. Tunayo advantage ya kwenda kuscore goli, wewe unaua move. Umeelewa? Kibendera. Huyu sio anaitwa nani huyu dada huyu? Kafiri kabisa huyu. Tesha si Tesha huyu. Yaani huyu ndo mtu wa ovyo kabisa, yani ambaye alikuwa amesimama line 1. Yaani move anaiona kabisa. Ananyanyua kibendera. Move ya goli kabisa. Ananyanyua kibendera na hakuna offside yoyote. Kwenye penalty anamuona yule dogo kapiga penalty, kafunga goli, lakini golikipa yule wa kwao katokea, penalty inapaswa kurudia, kanyanyua kibendera, refa kakausha, naye kaushusha kibendera kakausha. Huo sio mpira. Yaani kama wewe ni line 1, kama unaona kuna msimamo wako ambao unauona ni sahihi, simamia msimamo wako. Na wewe refaria anavyoona, komaa naye kwamba mimi msimamo wangu hii sio. Komaa naye. Yaani wewe unakubalije kirahisi rahisi kwamba umeona kakausha basi unakausha kwa sababu kuna maelekezo mwenzio kapewa naona afuate. Kitaumana, kitaumana, nawaambieni kitaumana hapa KMC. Mechi nyingine kitaumana hapa. Kitaumana hapa. Nawaambieni mechi nyingine kitaumana hapa KMC patakuwa kapakaliki hapa. Marefa wenu hao mnaowaleta. Huyo dada Zablon Aso ndo simpendi, simpendi asilani. Tena wewe dada nikwambia kwa mimi sikupendi na kuchukia wewe. Usije ukachezesha mechi ya Yanga nyingine yoyote.
Kwa nini wewe
Kaa mbali na Yanga Afrika, kachezesha mechi zingine huko.
Lakini mashabiki wa FIFA hawao hivi.
Force official, force official gani yule?
Mashabiki wa FIFA hawao hivi.
Tuacheni, tuna mambo yetu ya FIFA FIFA, lakini kwenye haya mnatuvuruga. Hapo mkiongelea mambo ya FIFA tunataka tu watulivu. Hayo mambo mazito ya duniani.
Cheneni.
Sasa walikuwa hawamtaki. Kwani nani akawajua kama wewe shughuli yake pia? Kawapelekea moto. Je, nini mtu hatari?
Tumpe mchumba wake aongee kwanza, atoe tamko mchumba.
Njoo mchumba wake, huyu ndio shemeji yenu. Huyu ndio mpenzi wake Jenini. Mkanda Isenga. Huyu ndio
Baby amefunga.
Waandishi, mna swali gani jingine la kuuliza?
Baby.
Ya kafunga kwa sababu mchezaji wamemuimba wiki nzima, umeshaona yeye mwenyewe kilichokuwa kinasababisha aonekane akapimwe.
Wewe tuambie kwanza kama mchumba wako, baby wake hapo umejisikiaje baada ya baby kufunga na kaonyesha ujumbe?
Be strong.
Kafunga magoli mawili, kafunga la kwenye penalty na kafunga goli la mchezoni. Sasa wao wanaotaka wakapimwe, akachunguzwe. Sasa tutaanza kuwachunguza ligi itapoanza. Hii ya leo sisi tumekubali, lakini tunamwambiaje huyu mwenye kipara, mwamuzi ana kipara, Zablon, si Florentina Zablon, ligi inaanza mapema.
Huyo nani? Zabulon kipara huyo.
Hawa waamuzi sio kwamba hatujui wanapoishi, sio kwamba hatujui mitaa ambao wanaenda kunywa pombe.
Sio hatupendi.
Kama huyo unayemwongelea wewe, huyu Kibendera, kila siku nakutana naye Sinza, kuna klabu anapiga pombe pale. Hawa watu tutawapiga mawe msimu huu.
Yaani haya mambo atamalizana hapa KMC hapa.
Huyo Jestasia hajaanza kufanya upuuzi leo. Msimu jana akasema mwamuzi aongeze dakika 31 kwenye mechi ya Simba na Mashujaa.
Akamwambia Kapombe jiangushe, si huyu?
Kama pia Kapombe ajiangusha eke penalty. Hawa ni waamuzi ambao wana muendelezo. Hawa watu wametumwa, wameambiwa leo lazima JKT aende fainali. Yaani tusipepese macho.
Yaani ugomvi mdogo.
Alipewa kadi nyekundu, amepewa kadi ya njano ya pili akiwa ameshika mpira mwingine. Marefari wamekuja kutumaliza, sema hatutakufa moyo.
Hata moyo.
Tutarudi tukiwa imara. Timu tunayo.
Si timu tunayo, si timu tunayo.
Timu tunayo.
Yaani unamuona kabisa Jenia anakimbia anafunga.
Tutakutana nao kwenye ligi, wote tutawakataa.
Unamuona Aragisha sasa ubingwa.
Nakwambiaje, ubingwa wa msimu huu hao wote hao mnawaona, unaona makolo wanashangilia, hao walikuwa wanashangilia hata kukutana na sisi, wanajua shughuli yetu, wale wanajua kukutana na Yanga shughuli tayari.
Alafu sasa sisi
Kwa pira alopiga Simba leo inaonekana kabisa ameenda kuchukua hii ngao, unajua.
Nakwambiaje, tutakutana naye kwenye ligi.
sasa wewe ni umekuwa shehe haya.